Allah awapenda wema amewasifia, na sisi kwa zote hima tutawalezea, ili tuweze simama kuyatarajia mapenzi yake karima, Ilahi jalia. Wamewaona Allah walowema kwa Allah, tusimame na Allah, tuseme insha Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ahibati fillah, karibuni tena tukiendelea kwenye kipindi chetu hiki cha wapendwao na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi leo biidhnillahi ta'ala tutawaeleza mmoja katika wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Ni sifa gani mtu akijilazimisha nayo atapata mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu azza wa jalla, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Waambie ikiwa nyinyi mwampenda kweli Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawapenda. Fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Kwa hivyo wanaopendwa na Mwenyezi Mungu ni wale wanaomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa nini kwa kumfuata Mtume tusipendwe na Mwenyezi Mungu, na yeye Mtume ndiye kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala? Hivyo basi atakaye mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na atakaye mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kajitakia kupendwa na Allah jalla jalaluhu, kwa sababu jumla ya yale yote yanayosababisha mtu apendwe na Mungu tumeshafundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote katika maisha mtu hutakiwa kumuiga mtu ambaye ni hakika mapenzi ya Mungu juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye kipenzi cha Allah jalla jalaluhu, number one kuliko wanadamu wote, hilo halina shaka. Basi yoyote atakayejilazimisha na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ishara kwamba amejitakia yeye apendwe na Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akataka hii habari wapewe waumini wote, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie kama nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio nukta muhimu, si kumfuata peke yake katika ibada kama wanavyofikiria wengi, yani katika shaair na kusudia, kama vile kuswali, ukaswali anavyoswali Mtume, ukafunga alivyofunga Mtume, ukaamka usiku alivyoamka usiku Mtume sallam. Mambo hayamaliziki hapo. Hiyo ni moja katika kumfuata, lakini kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu ni usimuache kwenye maisha yake ya kijamii, ila na wewe umemfuata alivyoishi. Kwenye maisha yake ya kisiasa, ila na wewe uliishi kama yeye. Kwenye maisha yake ya kibiashara, ila na wewe uliishi kama yeye. Kwenye maisha yake baina yake na wasiokuwa Waislamu, ila na wewe uliishi kama yeye. Bimaana ulimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwenendo wake wa kimaisha. Itakuwa si vyema wala sivyo tukuone ufahamu wako umebaki kwenye kufahamu kuwa Mtume hufuatwa kwenye ibada, lakini tukija kukuangalia katika tabia zako uko mbali na tabia za Mtume. Katika kuishi na mke wako hana furaha ndani ya nyumba. Katika kuishi na wasiokuwa Waislamu huwatekelezei haki zao kama wanadamu. Katika siasa yako ya ufisadi na uharibifu, bado wajiita ni Muislamu na wamfuata Mtume. Siye huyo, ni yule anayemfuata Mtume kikamilifu pale anapoweza, na asipoweza kwa mapungufu ya kibinadamu Mwenyezi Mungu atamsamehe, lakini Iwe msimamo wako kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwenye maisha yake yote. Basi ukifanya hivyo bila shaka utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujue tu kuwa miongoni mwa wanaopendwa na Allah ni wale wanaomfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.